Kwanza kabisa niseme kwamba nichukue nafasi hii kwa kuipongeza taasisi ya TAKUKURU ambapo kwa muda wa miaka mingi sana imefanya kazi kubwa sana kwa kushirikiana na makundi mbalimbali kufungua klabu katika shule za msingi, sekondari, vyuo na vikundi vya kijamii, ambapo sasa naweza nikasema kwamba baadhi ya sekta rushwa ipo ila imepungua. Umeenda hospitali labda rushwa iliyopo sasa asilimia iliyopungua ni kadi yani utapotezewa muda. Badala ya kupewa huduma saa 2 asubuhi unaweza ukajikuta unakuja kupewa huduma saa 7, mtu anaingia huku anatoka huku, lakini yani wewe mwenyewe sasa yani mtu tulichogundua mtu anaingiza mfukoni, basi nishughulikie haraka.
Nipongeze sana TAKUKURU kwa ajili ya mafunzo haya. Nimejifunza kitu kikubwa sana kwa kipindi hiki ambacho tumeingia kipindi cha uchaguzi. Kitu ambacho nimekiona, rushwa imekuwa ni kikwazo kwa sababu wengi sana hawajapata hiyo elimu. Lakini kutokana na elimu ambayo nimeipata hii, itakuwa chango kwanza kwenye taasisi yangu kuendelea kuwapa madini au package ambayo nimeipata hii, na jamii ambayo tunawasaidia. Maana yake tunazunguka mkoa mzima wa Tanga kwa kuwapa elimu jamii ili wafahamu madhara ya rushwa, hasa kwenye kipindi ambacho tunakaribia uchaguzi. Kwa sababu gani? Wengi wanafanya uchaguzi kwa kutazama hapo walipo, hawatazami mbele. Kwa kutokana na elimu hii ambayo tumeipata leo hii, naamini kwamba itatusaidia kuweza kuelimisha jamii ili jamii waweze kuwa na mitazamo ya kutazama mbele, si hapo walipo. Kwa nini? Kwa sababu wengi akishapewa rushwa, maana yake anafanya uchaguzi tu, anachagua kiongozi kwa sababu amepewa rushwa. Lakini jamii wakishapata elimu, akielewa kwamba tunachotakiwa ni kupata viongozi sahihi kwa wakati sahihi ambao watatusaidia kwa ajili ya kuleta maendeleo katika nchi yetu. Hiyo basi, mimi nashukuru kwa mafunzo haya, nitakuwa balozi mzuri sana.
Moja kwa moja kwenye mada ambayo imewasilishwa. Kwa upande wangu na kwa asilimia kubwa, kinachopelekea wananchi au watu kukubali rushwa ama ni njaa kwa maana ya shida au ni kutojitambua.
Naomba tufanye mpango shirikisho pamoja ambao utaleta nguvu na tija na utaleta majibu chanya kwa haraka.
Kwa hiyo kipindi cha kura za maoni, kwa vyama ambavyo vinatumia kura za maoni, tuelekeze nguvu zetu pale, na pia ile siku halisi ya uchaguzi, ule usiku wa kuamkia asubuhi na asubuhi yenyewe ya uchaguzi, kuna rushwa, ni vurugu.
Swali kwa wana TAKUKURU, kila inapofika uchaguzi tunalizungumza hili swala la uchaguzi kama vile jipya, kumbe linajitokeza. Sijui wenzangu hapo wana taasisi, tumeshiriki chaguzi ngapi kuhamasisha, lakini tunahamasisha hivi hivyo, elimu, elimu, elimu. Sasa kila siku linakuja kama jipya, hatutofika. Ni kwamba kwani baada ya uchaguzi hakuna tathmini? Hii taasisi tathmini leo pengine tungeletewa habari za uchaguzi zilizotoa dosari zilizojitokeza 2020 tukazifanyia kazi, kwa sababu kuna makundi hususani yanajulikana ya na wanajamii wapiga kura wanajua waliharibu uchaguzi, walifanya hiki, walifanya hiki, walifanya hiki.
Tufikirie namna ya kutumia technology. Technology tuna engage vipi kwenye hili jambo? Ambapo naifikiri ni jambo nyeti kabisa tukitumia technology kwenye kuwafikia wananchi. Tuwe na mfumo maalum, application maalum tunatengeneza maalum ambayo itakuwepo, ambayo itakuwa engaged kwenye campaign hiyo ambayo tunaikusudia. At the end of the day, at individual level, kila mtu anakuwa anapata messages, regular messages ambazo zinamjenga mtu.
TAKUKURU ametuongezea tena maarifa mengine ya uelewa zaidi kwa masuala ya rushwa. Tunafahamu kuna swala la wajumbe huko, si ndio? Mnasikia kelele nyingi za wajumbe, wajumbe, na wengine pengine tunao hapa ndani wajumbe. Tujitambue, tutambue na nafasi zetu. Sawa jamani? La pili, yes, TAKUKURU amesema mfungue mlango wa kufanya kazi na mashirika yasiyo ya serikali. Tutumie hiyo nafasi, tutumie hiyo fursa Kuwaalika maafisa wa TAKUKURU walio kwenye wilaya